Baada ya kuweza kutokea ile ajali mbaya ambayo tulikujuza kwamba Bella Kombo pamoja na Zolavo walikuwa wana tokea Tunduma, lakini bahati mbaya waliweza kupata ajali. So bana wawili hawa lakini hawakuweza kuvunjika hata kidogo wala kupata mikwaruzo yoyote, na hiyo ilithibitishwa na Bella Kombo mwenyewe kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram. So bana turudi nyuma kidogo, naambiwa kwamba Bella Kombo pamoja na Zolavo waliingia kwenye midomo ya watu baada ya Dr. Ipyana kuweza kutupiana vijembe vile vitatu na Zolavo, na hiyo ni kuhusiana na ule ukaribu ambao wanao. Yani hata kuna baadhi ya watu kutokana na hii situation ya ajali kuna maneno aliongea, so hatuwezi kuyazungumzia. So bana, Bella Kombo kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram aliweza kuandika maneno haya na nukuu: kutokea Tunduma kwenye huduma kuelekea airport kurudi Dar, tukakutana na ajali mimi pamoja na mtumishi wa Mungu Zolavo, na mimi nilikuwa huo upande wa gari uliopigwa, vioo vyote vikapasuka, lakini wote tukatoka salama kabisa, hata mchubuko hakuna, pamoja na vioo kupasuka, lakini hakuna kilichotugusa kabisa. Kwa neema ya Mungu tumetoka salama na sasa tupo airport kurudi Dar. Gloria to Jesus. Maneno yananikosa, bado nimepigwa na butwa. Yesu yupo na halisi, tumeketi katika uvuli wa Mwenyezi na tunasema Bwana ndiye kimbilio letu. Ha ha ha. Alafu akaweka emoji ya kucheka kulia, kucheka kulia, kucheka. Moyo wangu unashangilia, huyu Yesu amenisaidia. Nisaidieni kumshukuru Mungu pamoja nami. Asante Yesu, maana that the enemy meant for every God has turned it round. Na wao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, amesema Bwana, ili nikuokoe. Yeremia 1 mstari wa 19. So bana, baada ya kuposti hivyo na aliambatanisha ile video ya ajali, mtu wa kwanza kuja kucomment alikuwa ni Paul Clement. Paul Clement alisema Mungu azidi kuwalinda, shetani ameshindwa, glory to Jesus. Bella Kombo akaja akamjibu akasema amen. Vanessa Mdee, tunajua huyu ni msanii lakini sasa hivi kaamua kujitenga. Yeye akasema aliweka emoji za kushukuru na maua, alafu akasema only God. Pia Bella Kombo akaja akasema this can only be God for sure sister. Yani aliweza mjibu comment yake hivyo hivyo. Lakini pia Ruby naye ambaye tunamuona siku hizi anaingia ingia kidogo kwenye utumishi, tunamuona mpaka kwenye maconcert akiimba naye live nyimbo za ibada, akasema yani huyu shetani ni mpumbavu sana, vile Mungu anavyotuokoa haki, if you know you know, glory to God. Pia Bella Kombo akaja akasema Yesu ameshinda, lakini kama utakuwa unapitia pia hizo comment utakutana na kibonge wa Yesu. Yeye akasema tunashindana na zaidi ya kushinda, asante Yesu. Pia Bella Kombo akaja akaweka emoji za kumshukuru kina Mariam Lukindo, yani watu ni wengi ambao walikuja kwenye comment. Lakini pia Angel Bernard akasema oh no, poleni sana, glory to God for his grace and protection, more grace, more grace, more grace. Kwa hiyo yeye alionyesha pia kumshukuru Mungu kutokana na hiki ambacho Bella Kombo aliomba kwamba watu wamsaidie kumshukuru Mungu pamoja na yeye kutokana na ile ajali hakuweza kudhurika kwa jambo lolote. So bana, maneno ni mengi na vitu vinavyosema ni vingi, lakini tuachane navyo sisi. Tumshukuru Mungu kutokana na hakuna liloweza kuwakuta wawili hao. So bana, drop comment, tutakomentisha kinoma noma. Bye bye.